Kwa atapiga goti akiomba mpaka anafika hatua anakubali matokeo, anaamua kuwa mtu wa ovyo. Atafanya vitu vingine vya ajabu kwa sababu amekataa kukubali talenti yake. Lakini uwezo tulishapewa. Nitakupa mfano mdogo, alafu ndo ujue kwamba kama unamwamini Mungu na ujue uwezo wa kimungu uko deep kiasi gani. Hebu assume wewe Bwana Stani, Mungu amekujalia umekuwa mtu mzima na unafanya shughuli zako, alafu akakujalia kupata mtoto, na kwa sababu una uwezo, yule mtoto ukamsomesha shule, ukahakikisha kwanza ana afya njema, anakula vizuri na amesoma. Alipomaliza kupata masters yake, kwa sababu ya connection zako za hapa mjini, ukamtafutia kazi kwenye ofisi moja ya maana sana, ukahakikisha mshahara wake pale ofisini ni kama milioni 1, milioni 2, 3, 4, si ndivyo? Lakini kwa sababu una uwezo, ukamnunulia mtoto wako apartment kwamba asiteseke, kaa hapa, fanya kazi zako, panga maisha yako vizuri, si ndivyo? You are very happy. Na wewe kama mzazi umefanya jambo lako la heri kabisa, kwamba umemwezesha kijana wako anaendelea na maisha, si ndivyo? Huyu kijana akaja kwako baada ya kama mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, baba, mimi na shida na hela, utajisikiaje?
Very disappointing.
Very disappointing. The same applied kwa yule ambaye unaamini alikuumba akakuweka hapa duniani, akakupa uwezo mkamilifu, yaani wewe ni complete package, lakini ushindi uishi kwenda kuombaomba. That's not how it works. Kwa sababu uwezo wa kuumba vitu hapa duniani wewe unao. Angalia mapokeo tunayopokea kutoka nchi za wenzetu. Unafikiri waliomba ili kuvitengeneza? Waliamini uwezo walionao na wanauamini leo, kesho, na wataendelea kuamini kwamba uwezo huo wanao. Ndio maana sisi tunazidi kuomba wakati wenzetu wanatuletea. Lazima uwe na akili fulani ya kuweza kutafakari haya mambo, understand?